Makundi ya wasichana na wanawake kutoka Uganda yanashuhudiwa kila siku kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe yakielekea mataifa ya Mashariki ya Kati kufanya kazi za nyumbani. Hiyo ndiyo fursa mpya kwa watu wa jinsia hiyo, wengi ambao wanaelezea kuwa maisha ya kuingiza kipato yamekuwa magumu Uganda, hata kwa wale waliohitimu elimu ya juu. Angalau wasichana kati ya 300 na 500 huondoka Uganda kila siku kwenda nchi hizo baada ya kupata hati na nyaraka zote za kusafiri, na pia jamaa zao hulipa ada kiasi cha dola 500 za Kimarekani kwa mawakala wa makampuni yanayopeleka kwenye nchi husika.
Ekisikiriza abawala abo lwakubanga nze nasobola okwekolerayo ekintu ng'okuzimba ennyumba.
Kinachowavutia hao wasichana ni pale wanapowaona wenzao kama mimi nikiwa nafanya maendeleo.
Kati omuntu walaba ng'olina ennyumba naye aba agyagala.
Kwa mfano, kuwa na nyumba yangu binafsi.
At least eri challenge ebeerayo mbu teriiko mbu eyasoma n'atasoma.
Sasa mwingine pia anatamani.
Kitegeera ffenna at least ko batusasula ssente eziwerawerako.
Angalau huko hakuna kuwabagua waliosoma na ambao hawakusoma.
Zaidi ya makampuni 216 yamesajiliwa rasmi kuendesha biashara hii ya kuwapeleka wanawake na wasichana kuajiriwa katika makazi ya familia. Idara inayopambana dhidi ya utoroshaji wa watu hufuatilia kwa makini shughuli za makampuni hayo ili kuhakikisha kwamba maovu hayo hayatendeki.
The challenge globally is that domestic work has always been regarded as
Changamoto duniani ni kwamba kazi za nyumbani huchukuliwa kuwa kazi duni na hazitambuliwi katika mataifa mengine kama ajira, na pia kwamba ni wanawake wanaozifanya.
in some countries not even recognized as work. And it is women doing it. Domestic work is work. Let us value it. If we valued domestic work, then there wouldn't be a problem.
Kwa upande wa jamaa na marafiki wa wale wanaokwenda kufanya kazi katika mataifa hayo ya kigeni, kuna matumaini kuwa watawasaidia kujikwamua kutokana na hali ngumu ya maisha pamoja na kuboresha fursa za elimu za watoto wao.
Obulamu buli butya eyo? Hello? Kale omwana oyo agezaako okukola buli kalimu konna k'afuna alabe ng'asobola okufuna essente emutwala ebweru, naye afuneko ku ssanyu, alabirire muzadde we, abeere naye ne ssente okwegulira ettaka nga kati ettaka kikulu nnyo.
Huyu mtoto anajaribu kufanya kila kibarua ili apate pesa zinazompeleka nje, naye apate furaha kwa kumtunza mzazi wake na awe na pesa kujinunulia ardhi, kwani ardhi ni mali muhimu.
Ijapokuwa visa kadhaa vya wasichana na wanawake kuteswa wakiwa katika makazi ya familia za Kiarabu huripotiwa mara kwa mara, Sofia anaelezea kuwa kwa jumla si familia zote ni katili.
Challenges zibeerayo naye ng'emirimu gyonna wadde muno mu Uganda waliyo babboosi abalungi ne wabeerayo ababi.
Kuna changamoto, lakini kama yalivyo mazingira ya kazi, hata hapa Uganda kuna waajiri makatili.
Kati kyetaaga bugumiikiriza kutuukako kyonna ekirooto kyo ky'oba okola.
Unahitaji subira ili ufanikishe ndoto yako.
Kwa sasa Uganda inanufaika pakubwa kutokana na fedha za kigeni ambazo watu wanaokwenda kufanya kazi katika mataifa hayo hutuma nyumbani kila mwezi. Kulingana na takwimu za Benki Kuu ya Uganda za mwaka huu, taifa linaingiza dola bilioni 1.2 kutokana na watu wanaofanya kazi nchi za kigeni. Asilimia 25 kati ya hizi ni kutoka kwa raia wake wanaofanya kazi Mashariki ya Kati.